Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametangaza kuendelea kufungwa kwa shule za awali, msingi, sekondari na vyuo vyote vya elimu ya kati na vya elimu ya juu hadi hapo serikali itakapotoa tamko jingine. Pia Waziri Mkuu amesema Rais Daktari John Magufuli amesitisha maadhimisho ya sherehe za Muungano pamoja na sikukuu ya wafanyakazi ili kuepuka msongamano na kuendelea kuzuia virusi vya korona visisambae zaidi.
Tulikuwa tunayatamka awali, misongamano, shule zote zilizofungwa na maeneo yote ambayo tumeweka karantini ambako katazo kwa sasa yanabaki vile vile mpaka hapo itakapotamkwa tena. Tena itatamkwa kwa kutamka kwenye television, sio hii watu wanaandika clip huko wanasema fulani amesema shule inafunguliwa kesho. Kwa hiyo waambiwe wale wote walio kwenye karantini wabaki huko, wanafunzi wote wabaki huko mpaka watakapotangaziwa hapo baadaye, sio kwa sasa. Na misongamano bado imeendelea kusimamiwa, michezo, kila kitu tumesimamisha kama tulivyosema kwamba karantini inaendelea kwa utaratibu huu. Lakini pia leo nimetumwa na Mheshimiwa Rais nije nieleze kwamba sherehe za Muungano zilizosherehekewa tarehe 26 mwaka huu hazitakuwepo, na fedha zote za bajeti ya sherehe hizi milioni 500 zote zinaenda Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwenda kuingia kwenye mfuko wa huduma za COVID-19. Kwa hiyo wizara, wale wanaoungana, Mheshimiwa Jenista ambaye ndio anaongoza vikao vile akusanye zile fedha haraka sana ziende Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ili ziweze kufanya shughuli za corona kule Zanzibar. Sherehe za Mei Mosi nazo hazitakuwepo mwaka huu kwa sababu hiyo hiyo ya ugonjwa wa corona, lakini hawa fedha inakuwa ni za vyama vya wafanyakazi. Kwa hizi zitabaki kwao vyama vya wafanyakazi, hizo fedha zao tuziingilie. Hapa concern yangu ilikuwa ni kufikisha ujumbe wa Mheshimiwa Rais wa kusitisha sherehe ya Muungano na Mei Mosi. Na kwa sherehe ya Muungano, kwa sababu tuna bajeti zinatoka kwenye wizara zetu, thamani ya milioni 500 zote za bajeti ile zote zinaenda Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa ajili ya corona.
Waziri Mkuu amesema hayo katika kikao cha kamati ya kitaifa ya uratibu wa mapambano dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu unaotokana na maambukizi ya virusi vya korona. Hadi leo nchini kuna jumla ya watu 53 waliobainika kuwa na virusi vya korona, ikiwa ni ongezeko la wagonjwa 4 ambao wote wapo jijini Dar es Salaam. Katika hatua nyingine, kampuni ya Export Trading Group imetoa msaada wa shilingi milioni 500 kusaidia serikali kupambana na maambukizi ya virusi vya korona.
Tumie nafasi hii kushukuru sana kutoka kwako mkurugenzi mkazi hapa Tanzania kwa kutoa mchango wako wa kuisaidia serikali tuendelee kupambana na ugonjwa huu wa corona. Lazima tuungane pamoja na Watanzania wote, wakiwemo wananchi wa kawaida vijijini, wafanyakazi, wakulima, lakini wafanyabiashara, kwa wafanyabiashara wakiwemo wawekezaji wetu kama kampuni yako ya ETG. Kwa kweli tunashukuru Mungu kwamba misaada hii inasaidia sana angalau kupunguza makali ya huduma kwa wananchi, na tunaendelea pia kuchukua hatua mbalimbali za kuambia wananchi wajikinge na maambukizi haya. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba mchango huu utafika mahali pake na tutautumia kama ambavyo wewe umedhamiria kuipa serikali iweze kuratibu shughuli za kuzuia maambukizi ya corona. Kampuni ambazo zimetuchangia kutoka tulipokutana ni 1, 2, 3, 4 na viwango vyao, ili sasa kuwafanya wataalamu waweze kuzigawa hii michango iende kote bara na visiwani, ili mapambano haya yawe pamoja. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali tena nikushukuru wewe na management yako iliyoko Tanzania, lakini pia watumishi wote wa ETG popote walipo nchini, na unaona viwanda vimesambaa nchini kote, wafikishie ujumbe wetu wa kushukuru mchango wao, mchango wenu, na kwamba Tutaendelea kuwahabarisha namna tutakavyoendelea.
Waziri Mkuu amewataka wananchi wote kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo, hasa katika kipindi hiki ambako maambukizi yameanza kuongezeka hasa kwa Dar es Salaam na Zanzibar. Tukiweka kando taarifa hiyo, moja ya azma ya serikali ya awamu ya 5 ni kusogeza huduma za afya karibu na wananchi. Sera hii imetekelezwa kwa asilimia kubwa, hivyo kuwezesha wananchi kufanya kazi za uzalishaji huku wakiwa na uhakika wa huduma za afya. Mwandishi wetu anatathmini utekelezaji wa serikali katika mkoa wa Njombe.
Bajeti ya afya kwa sasa ni zaidi ya shilingi bilioni 200. Hospitali za rufaa, wilaya, zahanati na vituo vya afya kila kona ya nchi, huku dawa, vifaa tiba, ajira kwa madaktari na matabibu ikitajwa kuongezeka kwa kiasi kikubwa. Hii ni dhamira ya serikali ya awamu ya 5 kuboresha sekta ya afya katika kupambana na adui maradhi kama ilivyoainishwa na Baba wa Taifa. Mkoa wa Njombe kwa hivi sasa wanafurahia matunda ya uwekezaji mkubwa katika sekta ya afya chini ya serikali ya awamu ya 5.
Hospitali kwa sasa hivi tumeanza huduma kwa kutumia jengo la OPD. Jengo hili lilidhamiriwa kwa ajili ya magonjwa ya nje, lakini kwa kuwa tulijiona sisi watumishi tupo wachache na vyumba vilikuwa ni vingi vya ziada, tumeweza kuifanya ni hospitali inayofanya kazi zote kama hospitali nyingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuna uwezo wa kuona wagonjwa wa nje na pia tunalaza wagonjwa na kufanya upasuaji wa aina mbalimbali. Tuna upasuaji wa kina mama kwa ajili ya uzazi na upasuaji wa kina mama kwa ajili ya magonjwa mbalimbali, lakini pia tuna upasuaji wa kawaida na pia watoto wanatibiwa na kulazwa katika hospitali yetu hii. Kwa hiyo katika utekelezaji wa ilani ya chama na serikali kwa awamu hii, kwa kweli nipende sana kushukuru serikali kwamba kazi kubwa sana imefanyika, wananchi wameiona, wananchi wa jirani katika eneo hili la Mgodechi wamepata ajira, na kama mtakavyoona mtawakuta wako site wanafanya kazi kwa nguvu, kwa furaha, kwa sababu wanajua watapata fedha ambazo watazitumia kwa matumizi mbalimbali ikiwemo kuwalipia ada watoto wao.
Dhamira hii kubwa imezingatia uzalendo katika ujenzi wa miradi hii kwa kutumia wataalamu wa ndani kama ilivyokuwa ndoto ya Baba wa Taifa.
Hapa tuko Njombe hospitali, tunajenga hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe. Tunatekeleza huu mradi kwa mfumo wa force account, ambapo sisi tumeingia mkataba na Wizara ya Afya kama mkandarasi ambayo ni Misteko ambayo yuko chini ya MUST, na Wizara ya Afya kupitia hospitali na ofisi ya rasi ndio wanaonunua material. Kwa hiyo tunatumia mfumo wa force account. Shukuru Mheshimiwa Rais kwa kuleta mradi huu hapa, manake ameleta ajira. Ukiangalia kwa hapa kwa majengo yote hapa tuna vibarua zaidi ya 300 ambao ni wa kawaida. Tuna mafundi ambao wengine tumeajiri kutoka hapa wengi sana skilled. Kwa hiyo kwa kweli ajira imeongezeka sana hapa na wanafanya kazi kwa nguvu sana.
Wananchi wana uhakika wa huduma ya afya na kujipatia kipato kutokana na uwekezaji katika sekta hii.
Nashukuru serikali kwa kutuletea mradi huu.
Tusaidia, tunapata ajira kama hivi unavyotuona. Asante sana.
Pia tunashukuru hata hospitali itaweza kutusaidia katika matibabu.
Wenye dhamana ya kusimamia utekelezaji wa miradi hii mikubwa inayogharimu mamilioni ya kodi za wananchi wana uhakika na uwekezaji huu na thamani ya fedha inaonekana.
Wananchi wa mkoa wa Njombe wana kila sababu ya kumshukuru sana Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Lakini Mheshimiwa Rais ametupa pia fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa iliyoko hapa Njombe, ambayo awamu ya kwanza ya ujenzi wa OPD imekamilika na inatoa huduma kwa sasa. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais ametupatia tena shilingi bilioni 4.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali tatu. Moja ni hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe, hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Njombe na hospitali ya halmashauri ya mji wa Makambako.
Make your day right.
TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.